Mambo vipi, karibu tena katika channel hii ya FEABOY. Katika video ya leo nitakwenda kuonyesha jinsi ya kuweza kupata police clearance au hati ya hati njema, hati ya tabia njema, jinsi ya kuweza kupata hati ya tabia njema kupitia online katika mfumo wa police clearance. Utakuja moja kwa moja katika Google, then utaandika police clearance. Baada ya kuandika police clearance utaweza kuona itafunguka website yao namna hii ya Tanzanian Police Clearance Certificate. Hii ni hati ya tabia njema. Kwa unachotakiwa kufanya ni kubonyeza katika sehemu hii ili kuweza kuifungua website yao. Okay, Police Clearance Certificate ikishafunguka namna hii, na wakati tunasubiri website yetu kufunguka namna hii, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe, like video hii, share video hii, lakini pia tuwekee maoni yako katika sehemu ya comment section. Sasa utaweza kuona hapa kuna sehemu hii ya kwanza ya new application, alafu kuna continue to the application. Kwa kama ulishaanza application utakuja kwenye continue to application, lakini kama hujafanya application basi utaanza kwenye new application. Then uta scroll down, utakuja kuna sehemu hii ya track application. Kama tayari umeshaweza kufanya application yako, unaweza kuitrack na kujua status au hali ya application yako. Alafu kuna HR Security Office pia utaweka hapa, utakuja hapo. Sasa vitu gani vinavyohitajika wakati wa kuomba hii police clearance au hati ya tabia njema? Vitu vinavyotakiwa kama wewe ni Mtanzania, vitu vinavyohitajika ni passport moja. Hakikisha passport yako inakuwa na size kuanzia pixel 480 urefu pamoja na upana pixel 640. Lakini kitu kingine ni copy ya national ID. Ni copy ya national ID au copy ya kitambulisho chako cha taifa au copy ya cheti cha kuzaliwa au copy ya passport ya kusafiria. Na gharama ni shilingi 10,000. The fee for the police clearance certificate is 10,000 shillings. Kwa hiyo gharama yake ni shilingi 10,000 wakati unapotaka kupata hii hati ya tabia njema. Lakini kwa wale ambao ni wa nje au foreigners au kwa Watanzania, kwa Mtanzania ambaye yupo nje ya nchi atatakiwa pia awe na passport yake yenye size 480 kwa 640, lakini atatakiwa kuwa na passport, copy ya passport yake, lakini gharama yake huyu itakuwa ni shilingi dola 50. Gharama yake ni shilingi dola 50. Na kwa foreigner au mtu ambaye sio Mtanzania atatakiwa pia kuwa na 480 passport size, lakini kuwa na copy ya passport yake, lakini pia gharama yake ni dola 50 na yeye. Sasa utakuja hapa katika sehemu hii ya juu utabonyeza kwenye new application. Ukishabonyeza new application, unachotakiwa sasa hapo utaweza kuona hapa first name. Please fill out this form accurately. Jaza taarifa hii kwa usahihi. Once the registration is complete, you will receive an application number and a reference number. Kwa ukikamilisha registration utaweza kupata application number pamoja na reference ID. Please copy and save these numbers for future use in the system when necessary. Kwa namba hizo utakazopewa ambao ni application number pamoja na reference number utahitajika kuzisave kwa ajili ya matumizi mengine ya baadaye kama vile kutrack application yako na kuweza kujua status ya application yako hapo mbele. Sasa sehemu hii ya first name utajaza jina lako la kwanza. Kwa mfano mimi naitwa, nitajaza jina langu, lakini pia nitajaza jina la middle, alafu baada ya hapo nitaweza kujaza jina langu la mwisho. Then nita select nationality. Mimi ni Mtanzania, nita select Tanzania. Alafu watakuuliza maswali, where are you? Nita select mahali ambapo nipo ndani ya nchi. Then identity type, nita select hapa identity type yangu, nitaweka national ID. Alafu utaambiwa ujaze namba yako ya national ID. Kwa naweza nikajaza namba yangu hapo.
Baada ya kujaza namba yako utabonyeza register account. Utaweza kuona hapa nimeambiwa success, registration completed. Kwa hiyo registration completed, utaweza kuona hapa please copy the application number for the future use, the application number. Kwa nitaicopy application number yangu hii. Okay, nitaicopy hii namba yangu namna hii, alafu nitaisave. Nikishaisave namba yangu ya application, sasa utakuja kuona nationality, namba yangu, majina yangu pia, alafu nitakuja hapa kuendelea kujaza, nita select gender. Ukishamaliza kuselect gender, nitakuja nita select date. Okay, nitaendelea hapa place of birth, nitajaza mahali nilipozaliwa. Utakuja utajaza taarifa zako hapo kama gender, utajaza date of birth, utajaza place of birth, utajaza occupation, utajaza tribe yako. Lakini baada ya hapo utakuja kuattach size yako, passport size ambayo umeambiwa iwe na 480 pixel kwa 640, utaijaza hapo, alafu uta attach ID yako au kitambulisho chako cha taifa, then utaambiwa the reasons for the request. Reason ni nini ya kurequest? Utaangalia hapa kama ni vetting au kama ni certificate. Kwa certificate utachagua certificate, alafu utaandika reason option. Utachagua hapa personally au citizenship. Kwa utachagua kwa nini unataka hiyo certificate, ni binafsi au kwa ajili ya uraia. Kwa mimi nitachagua labda personally, au wewe unaweza ukachagua citizenship kwa ajili ya uraia. Alafu baada ya hapo sasa uta save and continue, uta save and continue. Mimi hapa sinta save, nita continue, lakini video hii nitaendeleza part 2 yake ili nije nimalizie sehemu hii ya passport pamoja na sehemu ya ID. Nitakuja kumalizia sehemu ya passport na sehemu ya ID na hatua nyingine inayofuata hapo mbele. Kwa hiyo usikae mbali na channel hii ili kuweza kupata mwendelezo wa video hii. Hii hapa ni part 1, tutaendelea na video yake part 2 ili kuweza kumalizia. Usikose part 2. Asante na karibu.